Karibuni kwenye kipindi chetu cha Ijue Liturujia. Mimi ni Padri Paulo Chiwangu, katibu mtendaji wa idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Katika kipindi hiki tuanze kuona maana ya neno liturujia. Neno liturujia kwa asili linatokana na neno la Kigiriki au Kiyunani ambalo maana yake ilikuwa kazi yoyote ya kujitolea, iwe ya umma kwa ajili ya siasa au kiufundi au kidini. Ni kazi ya kujitolea kwa ajili ya manufaa ya umma au kwa ajili ya manufaa ya watu wote kwa ujumla. Ndiyo ilikuwa liturujia. Neno hilo lilipoingia katika Biblia, katika lugha ya Kigiriki, lilimaanisha huduma takatifu ambayo makuhani katika Agano la Kale walikuwa wakiifanya. Ni huduma takatifu ya kikuhani katika Agano la Kale. Kwetu sisi neno hili liturujia sasa linatumika kumaanisha huduma takatifu au maadhimisho matakatifu tunayoyafanya kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hivi maadhimisho hayo yanahusu sakramenti zote, kuanzia sakramenti ya ubatizo, kipaimara, Ekaristi takatifu na sakramenti nyingine. Na kwa kuwa sakramenti ya Ekaristi takatifu ndiyo ni sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyotoa msalabani mpaka akafa na akazikwa na akafufuka ili kukamilisha ukombozi, ndiyo adhimisho la Ekaristi. Neno hili liturujia kwa namna ya pekee linatumika katika kumaanisha adhimisho la Ekaristi takatifu. Lakini liturujia inahusika pia na sakramenti zote. Kama nilivyosema, liturujia inahusika pia na sala rasmi ya kanisa ambayo makuhani, watawa na waamini walei wanaiadhimisha kwa pamoja. Kwa hiyo tunaposema liturujia, basi tukumbuke ni maadhimisho matakatifu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu katika maisha yetu kama Wakristo. Tofauti na liturujia ni ibada mbalimbali ambazo Wakristo tunasali: ibada ya Rozari, ibada ya njia ya msalaba. Ibada hizo zinaongozwa na Mkristo yeyote. Kumbe liturujia inaongozwa na kuhani, yaani mtumishi aliyepata daraja takatifu. Kwa hiyo liturujia, pengine tunatumia neno ibada. Watu tunasema ibada ya misa takatifu, ibada ya ubatizo, ibada ya mazishi. Kumbe ibada za aina hii Lazima ziongozwe na mtumishi ambaye amepewa daraja takatifu. Kumbe tunaposema ibada ya rozari, ibada ya njia ya msalaba, ibada kwa Mama Bikira Maria, ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu, ibada hizo zinaweza kuendeshwa na Mkristo mlei yeyote ambaye ana uwezo wa kuendesha ibada hizo na amewekwa pia au kutambuliwa na uongozi wa kanisa mahalia. Kanisa mahalia maana yake ni kwanza kabisa askofu wa jimbo ndiye anayeongoza jimbo, lakini kanisa mahalia inaweza kumaanisha uongozi wa kanisa mahalia unaweza kumaanisha paroko au paroko msaidizi ambaye amewekwa na askofu kuongoza na kusimamia eneo maalum katika jimbo linaloitwa parokia. Mpenzi mtazamaji, tuweze kuona tofauti hiyo ya maneno hayo, liturujia na ibada nyingine mbalimbali.